Mapenzi yana changamoto, love is challenges. Ya mapenzi
Hey, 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 hey. Oya, oya. Wewe.
kupenda kupenda changamoto.
Kumekucha. Kila siku mikojo ya mtu mzima kuchezea. Sijui shida itaisha lini. Nyanyuka, fanya haraka, toa godoro lako nje ukaanike.
Sasa mke wangu, unataka kumfaidishe nani? Nataka mpaka majirani wasikie sasa.
Au majirani kisikia si ndo tutajirekebisha tena. Amka asubuhi hii kabla majirani hawajaamka.
Ah ah.
Toa godoro nje. Changamka, sitaki kusikia lolote mimi saizi nimechoka kuchezea mikojo ya mtu mzima kila siku.
Ni stili aibu yangu na mke wangu.
Nikustiri kila siku utastirika eh.
Sasa unataka kumfaidishe nani? Unataka wasikie?
Kama ndo kila siku ukiamka asubuhi mikojo, usiku mikojo.
Nisikize kwa mimi. Jua ile tatizo limeanza baada ya kukua wewe. Nikasema tatizo hili.
Kwani ulikuwa ukojoi wewe? Kwani ulikuwa ukojoi?
Eh.
Fanya haraka, toa godoro nje. Sitaki kusikia kauli zako, sijui toka umenioa mimi, toka umemwoa nani, changamka, angalia. Fanya haraka. Beba godoro lako. Fanya upesi.
Vitimbi na fujo hazikauki.
Kila siku mikojo tu mtu mzima uona tai.
Mtaani kunafanya watu waishi kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu waishi kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Odi wenyewe. Itakuwepo kweli mwenzangu. Odi.
Karibu.
Wifi huyo. Mambo
Poa wifi, za kwako?
safi mzima?
Mi mzima, si wewe? Shikamoo wifi.
Marahaba, uko poa kabisa?
Mi niko poa.
Nimekumisi. Unaje kweli?
Au nishindi mimi wifi yangu. Pale nilipokuona hapa nimeshtuka hatari.
Ha? Okay, sawa, tuachane nayo. Kakako nimemkuta?
Kaka hapana, hayupo. Toka asubuhi ametoka. Nahisi ameenda kwenye mizunguko yake.
Katoka. Kaenda wapi?
Sijui.
Ila wifi una roho mbaya. Yaani kwa siku zote hizi nilizoondoka, ina maana umeshindwa kumshawishi kaka yako kweli? Eh? Nirudi au unataka akuletee wifi mwingine wifi yangu?
Hapana wifi.
Ah, bali.
Lakini wifi, si unaona kakaangu jinsi alivyokuwa ni mkali. Sielewi hata nimwanzie wapi, maana kaka yenyewe mkali mpaka mwenyewe nahisi namuogopa sasa.
Hapana, sio uelewi uanzie wapi. Yule ni ndugu yako. Unaweza ukaongea naye akakubali akasema sawa, kwa vile umemiss nanili wifi yako. Sasa yani mbembeleze, mpetipeti. Umesikia? Mpetipeti bwana, mimi nirudi, nimechoka kukaa na kaka. Unajua mimi naishi na kakaangu.
He, mnaishije sasa hapo? Mnalala chumba kimoja au?
Wala wawili tu. Na unavyojua kama kakangu. Si unafahamu kakangu alivyo mkaksi yule. Mara akija anifokea, mara anipelekesha, yani nimechoka kwa kweli maisha yale. Natamani nirudi kwangu mimi leo au kesho. Wifi yangu, jitahidi kuongea na kaka yako. Nahisi atakuelewa. Kako muelewa yule, ila atakuelewa wewe.
Ndio. Basi sawa, wifi, mimi nimekuelewa. Basi nitaongea na kakaangu.
Basi nitafurahi kama utaongea naye, maana kuna siku nilimwambia kakaangu hapa aje aniombee msamaha, sijui ikawaje kakaangu, sijui aliingia poli gani, anakuja kuniambia hajafika hapa nyumbani, alifika sema kumpanga, sijui alifanyaje mwenyewe, hata sielewi, yani simuelewi kweli kakaangu. Maana nimeona nikamwachia, nikimwasema nimwachie yeye, nitachelewa kurudi kwangu. Si unajua tena kakaangu ana mambo mengi, mara huku mara huku. Nimeamua nipambane mwenyewe.
Kama nitaweza. Kwa hiyo nachokuomba wifi, naomba ongee na kaka yako please, nakuomba.
Basi sawa, mimi nitaongea naye kuhusu hilo, niachie mimi.
Kweli kweli wifi yangu, basi nitafurahi.
Akirudi tu nitaongea naye. Kweli?
Basi naomba nikuage nikuache.
Sawa wifi yangu.
Poa, ila usisahau kuongea na kaka yako.
Sawa.
Haya.
Kwaheri.
Poa.
Odi. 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 Odi.
Ah, Fande Duga.
Vipi afande?
Ah, fresh.
Vipi afande?
Safi. Za asubuhi bwana.
Nzuri, sijui wewe.
Ah, fresh ila sijakuzoea hivi afande. Mbona siku asubuhi nyumbani kwangu?
Kuna harakati nilikuwa nafuatilia huko ndo nikasema sijui nipite hapa kidogo nikusalimie kama vipi?
Ah.
Tuongozane.
Ah, si mimi ndo nimeamka hapa. Ndo nataka nijiandae nikaoge kidogo. Ila nahisi tutakutana kazini.
Sawa. Shemeji yupo?
Ah, shemeji yako yupo.
Mwite basi nimsalimie.
Ah, si unajua tena asubuhi bado unajigeuza geuza huko ndani.
Sawa basi mimi subiri nitangulie nikajiandae basi.
Sawa, haina shida. Poa sawa. Ngoja si mimi nikaoge kidogo. Tutakutana kazini.
Sawa.
Sawa.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu waishi kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu waishi kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Wow. Karibu baby. Nilijua tutafika ndio maana nikaagiza mapema. Nipate shida. Mbona kama una hofu, shida nini?
Unajua mazingira alionitia leo sio rafiki kabisa.
Amna bwana, usiwe na wasiwasi. Shida nini? Hebu relax basi, kuwa free. Hebu nikutoe hofu. Haya mazingira hapa salama. Kunywa kwanza. Kunywa basi baby.
Okay, niambie ulichonitia. Niambie.
Safi, lakini mpenzi wangu nimekuita hapa. Na shida.
Shida gani?
Yaani mpenzi wangu hapa sipo sawa. Nimetoka nyumbani kwa mme wangu, nimefukuzwa. Nimefukuzwa na mme wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nimetokea kwa kaka. Naishi na kaka.
Unasema? Kama sijakusikia hivi, rudia tena.
Naishi na kaka yangu sasa hivi.
Kakaako. Subiri. Yaani chumba kimoja wewe na yule kakaako yule yule naomjua mimi yule. Yule kakaako yule. Hajapita kweli? Hajapita kweli hapo?
Baby, sikia nikwambie.
Hapana, hapana.
Usinivunjie heshima please, nisikilize.
Hapana.
Yule ni kakaangu. Huwaga sometime analala kwa marafiki zake, sometime analala nyumbani. Na kulala kwetu huwaga analala chini, mimi nalala kitandani na analala na mavazi yake yote.
Kifupi aniguse, ondoa shaka mpenzi wangu. Mimi yule ni kakaangu, ni ndugu yangu, hawezi kunifanyia kitu kama hicho unachokifikiria. Mimi siwezi nikashia mapenzi na kakaangu hata siku moja. Umesikia mpenzi wangu? Hebu kuwa free basi.
Hamna cha kuwa free. Yaani hapo hamna tena jambo la kuwa free. Hivi unavyodhani umeachana na mumeo. Hivi haya ma bling bling, eh? Nitapata wapi? Nitavitolea wapi? Au wewe utaweza kunigharamikia mimi wewe?
Oh, lakini bibi, si unajua mimi nakupenda. Mimi yule mimi simtaki, mwanaume gani kwanza mrefu, mweusi, mbaya, yani mimi yule simpendi bwana. Em, relax basi.
Yaani hapa mimi nilichoona hamna tena cha kudiscuss hapa, wala hamna tisamatizo sijui nini. Hapa kilichobakia ni wewe kurudi kwa mumeo. Basi. Hilo ndio jambo ambalo mimi nimeona. Yaani unawezaje kwa wewe napata wapi hivi? Eh?
Kwani baby shida yako nini?
Napata wapi? Tapata wapi? Wewe urudi kwa mumeo. Imeisha.
Mpenzi wangu nisikize nikwambie usifanye hivyo. Mimi bado nakuhitaji, bado nakupenda mpenzi wangu. Please. Nakuomba. Nakuhitaji bado. Hebu kwanza kunywa kidogo.
Mungu wangu, napitia kipindi kikubwa sana, tena kigumu. Yaani nakumbuka hata mume wangu angekuwepo duniani angenisaidia haya mapito nayopitia.
Mama, umeanza. Ukianza kumkumbuka mume wako hapa utaanza kulia siku nzima.
Kweli kabisa.
Hii ni ajali kama ajali nyingine mama.
Hapana,
Kwani unakuwa hivyo?
hapana, nahuzunika sana.
Tulia bwana mama. Pole. Sawa.
Kijanangu, umeumia sana.
Asante sana bi mkubwa.
Sasa mbona umeshika na marungurungu yako hayo na wewe unaumwa hivyo jamani?
Ni kweli bi mkubwa alichokisema, lakini haya ndo majukumu kati ya mtoto wa kiume anataka afanye majukumu kama haya. Kwa shoti sio kazi ngumu nafanya, si ni kulinda tu hapa. Nitakuja tu kazini bi mkubwa. Wewe usijali.
Pole kijanangu, utapona. Tutakuzingatia, utapona.
Haina shida bi mkubwa.
Pole kijanangu.
Haina shida.
Sawa eh?
Bi mkubwa asante. Wewe usijali mimi.
Pole.
Nitakuwa sawa tu, usijali bi mkubwa. Mimi mtoto wa kiume nitajikaza kadri ya uwezo wangu.
Sawa.
Na nitahudhuria kazini kwa wakati na nitakuwa hapa muda wote.
Haina neno.
Lakini mama, kuhusu hii kesi si tayari ushataarifu polisi?
Be, ni kweli nishaifikisha huko na wanaifanyia uchunguzi.
Basi sawa, tusubiri wafanye kazi yao.
Haina neno, ndo nasubiria. Walisema wataniita, kwa hiyo nitafata wakiniita nitafata majibu, alafu sheria itafata mkondo wake.
Sawa, hamna shida.
Haina neno mwanangu, tuvumilie tu, haina neno.
Sawa, tusubiri wafike tujue inakuwaje. Pole.
Asante.
Basi mwanangu,
Karibu.
wafungulia. Karibuni.
Asante.
Afande, nimeshona nyuzi 8 hapo.
Pole sana kijana.
Asante sana.
Mama, pole kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante baba. Asante.
Usiwe na shaka wala usiwe na hofu, kwa sababu kesi ishafika katika jeshi la polisi na faili lenu tushalifungua pale kituoni. Kwa hiyo hawa waliofanya hivi tutatafuta mahali popote, sehemu yoyote, ili tuweze kuwashika.
Sawa.
Na maswali kidogo nataka niulize kijana hapa, kwa sababu ndo alikuwa ndo msimlizi wa getini eh? Haya. Hivi kijana,
Naam.
jinsi ulivyoingia wewe unaonaje, yani ulikuwa kuaje? Labda uko na silaha nzito ama
Afande, walipokuja nilisikia tu vishindo puu. Nikasema nini kimedondoka? Kwenda kuangalia tu hivi. Nikuta tu na moshi wa bangi, nakumbuka tu moshi wa bangi peke yake ndo naikumbuka hapa yani.
Hakuwa na kitu chochote, silaha yoyote nzito nini?
Walikuwa na mapanga, lakini afande wanapiga wale miamba.
Mama, au sio majambazi wala nini? Ila ni vibaka hapa hapa mtaani.
Sawa.
Maana ili tukio sio mara ya kwanza lisha kutokea.
Okay.
Kwa hiyo nitamwomba kijana hapa nipeleke ili mradi tuangalie sehemu gani walipitia na tukio lilipotokea nje kwanza. Afu tutarudi.
Haina neno baba.
Pande, twende.
Twende kijana.
Pole baba, taratibu.
Punguza munkali. Umesikia mpenzi wangu? Punguza munkali baby. Kama kuvaa utavaa vizuri, kupendeza, macheni nini utapendeza vizuri. Usijali mpenzi wangu. Utapendeza, utavaa. Sawa baby? Usijali.
Unakumbuka mara mwisho tuliongea nini mimi na wewe? Nikibaini kwamba wewe au mumeo, kama wewe yako kamdomo kamdomo ndio kamekufanya umevunja ndoa yako, nitakunyoosha. Huyu nani? Sasa sikiza. Huyu utamleta nyumbani unitambulishe, sawa? Utamleta nyumbani.
Kaka, hapana bwana.
Kaka, please.
Wewe. Sichambi, sikonyezi. Alafu hii ni sura ya ume. Ukishoboka na kulamba. Sitaki nikulambe, relax.
Blaza,
Wewe.
kaka bana, kaka. Mguu bei gari kaka, kaka mguu bei gari kaka, mguu bei gari.
Tulia.
Mguu bei gari kaka, mguu bei gari kaka.
Tulia. Utamleta nyumbani.
Kaka, mguu bei gari kaka.
Wewe.
Mguu bei gari kaka.
Nitakunyonya.
Kijicho.
Nitakunyonya.
Kijicho.
Kitimbi na fujo hazitoki.
Mtaani kunafanya watu wache kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kuna.
Baby, baby usijali, hivyo vitu vitarudi.
Vitarudije? Vitarudije?